Suluhisho. Na suluhisho lilikuwa ni namna gani mtu anaweza akatoka kwenye kumbukumbu au kwenye taarifa aliyokuwa nayo ambayo ilimfanya aonekane ni mtu maalum anaotakiwa kula dawa katika maisha yake yote. Kwa hiyo Afrika ikaendelea kwenye kila nafasi. Nashukuru hata kiongozi anatawala sasa anasema bado hatujapata uhuru wa kiuchumi. Hili ni jambo la wazi kabisa. Lakini uvivu wa kufikiri kwa mtazamo wangu mimi ndio balaa kubwa linaloitafuna bara la Afrika. Leo tunaamua kwa sababu ya misaada tu, maana yake tumeshindwa kutumia maarifa yetu, kutumia taaluma zetu kuweza kujinasua, kwa sababu tunapenda kukopa, tunapenda kuomba, inatulazimu ili tupate misaada ni lazima tukubaliane na mambo mengi wanaotaka wakubwa ili tuweze kusaidiwa. Leo taifa jirani liko kwenye misukosuko ya marumbano kwa sababu wamekubaliana na kitu ambacho sio desturi yao, sio mila zao, wala haziendani na utaratibu wa imani zao. Lakini kwa sababu unahitaji kitu fulani kutoka kwa mtu fulani, ni lazima ukubaliane naye ili aweze kukusaidia. Tafsiri yake nini? Huwezi kusimama kwa taaluma yako, huwezi kusimama kwa maarifa yako, huwezi kusimama kwa ndoto zako. Unategemea ndoto ya mwenzako, unategemea mawazo ya mwenzako. Ndiyo maana inakulazimu ukubaliane na baadhi ya mambo ili uwe salama zaidi. Nimeleta historia hii kuonesha ni namna gani Afrika bado hatuaminiani, bado hatujikubali, hatujitegemei. Kila kukicha tunaamini njia bora ni kuomba, njia bora ni kukopa. Taaluma zetu ziko wapi?